Twende haraka haraka ili kila mtu asikilizwe.
Mimi kwa majina naitwa George Lita.
Sikiliza basi, huyu anaongea.
Mimi kwa ujumla kero yetu watu wa stendi au watu ambao maisha yetu tunayapatia kupitia stendi, kero ni ujenzi wa stendi. Mkoa huu ni mkoa mkongwe na viongozi wetu wakubwa wawakilishi wa taifa wanatoka kwenye mkoa huu. Sasa tunajiuliza ni kwa nini stendi, barabara za mtaa hazieleweki zinazoingia stendi. Lakini vile stendi hii ina miaka mingi, lakini stendi unaleta gari lakini muda huo halmashauri na maboresho wanao wakiona mwaga, lakini sio kutengeneza stendi. Tuna bado stendi ya kuhusu hapo hapo
Ngoja ngoja ngoja. Mkurugenzi
mpya na stendi ya zamani hazina maboresho.
njoo hapa. Stendi na zamani la mshahara wetu kimbia. Tunaomba majibu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama Taifa, halmashauri ya mji wa Bunda ni mojawapo ya halmashauri ambazo zinategemea kuwa na miradi ile ya kimkakati ya stendi mpya. Tutakuwa na stendi mpya, soko kuu la kisasa, lakini tutakuwa na barabara za kilomita 25 katika mitaa mbalimbali, na tayari wale wanaohusika na miradi walishafika, na hatua itakayofuata itakuwa ni kufanya upembuzi yakinifu, na tayari wamepita katika maeneo hayo ya stendi. Lakini hata hivyo, hiyo stendi tumekuwa tukiiboresha kila mwaka wakati tunasubiri kwa ajili ya ujenzi huo wa stendi.
Haya, Mara oye. Tusikizane. Tusikizane basi. Sasa mnapoendelea kuongea, ngoja niwaambieni. Sikiza. Sasa wewe sikiza basi. Ndugu yangu, umechanganya nini humo kichwani? Naomba tusikizane. Moja jambo ambalo mfahamu, mimi msemaji wa chama siku zote niko kwenu. Kwa hiyo msio na shaka, kwa sababu kwanza mpaka dakika hii hajanijibu swali. Na nimemuona mkuu wa mkoa anawahi kuja kumuokoa. Mkuu wa mkoa kakae, namtaka mkurugenzi hapa. Bunda oye! Mimi nimeuliza hapa, imesemwa kero ya stendi. Wewe tuambie, stendi ipo haipo? Kama ipo ina hali gani? Na mnachukua hatua gani? Hizi stori za mpango, wamekuja, wameenda, wamelala, wameamka, sio za kwetu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, stendi ipo na inafanya kazi na kila wakati tumekuwa tukiiboresha. Kwa mfano kwa sasa, kwa mfano sasa ni kipindi cha mvua. Wakati huu wa mvua tumekuwa tukiboresha, lakini kama nilivyosema tunategemea kuwa na hiyo miradi mikubwa, mmojawapo ni wa stendi ya kisasa.
Lini?
Muda wowote tuliambiwa Disemba inaweza kuanza.
Bunda oye! Wanaohusika na sound wanasaidia kuniongezea microphone, sauti yangu inakata.
Sasa eti mkurugenzi anasema muda wowote, kwani mshahara unapokeaga muda wowote? Tuambie lini?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kabla ya mwaka wa fedha huu unaoendelea haujaisha.
Sasa mkurugenzi, sikia, kesho kwenye mkutano pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafanyia wapi mkutano wetu kesho? Tarime. Na bahati nzuri hapa tunavyoongea tuko live karibia vyombo 19 vya habari. Yaani hapa nchi nzima inaangalia wanabunda wanavyopigania maendeleo yao. Jipigeni makofi. Mkurugenzi, kesho watu wote wanaohusika unao kwenye simu, kama ni mkuu wa mkoa, kama ni waziri, kama ni nani, tafuta majibu kesho, tuambie lini stendi inajengwa. Sawa mzee? Haya, naomba hapa kina mama hapa. Aha.
Mimi kwa
Ngoja kina bibi waongee afu tunarudi, sawa? Karibu.
majina naitwa Manyama, mkazi wa Bunda, kata ya Taranga, Kabarini. Nimeendesha kesi mahakamani miaka 25. Kipindi marehemu ameingia madarakani, alipita Bunda, nikainua makaratasi yangu akachukua tano. Nikaenda kwake nikawa sina hela, akanambia nenda wa wilaya. Mkuu wa wilaya alinipa milioni ardhi pia na bloko wangu siku 30 kwenye mji fariki. Mambo yakaenda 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 kuja ameshakuwa nitakamata kingine na sina hela, nitakamata nini pale mji wangu utafanya nipewe ng'ombe kuliko baadaye ya mji wangu. Mheshimiwa ndio mpaka sasa hivi kwamba kesi hiyo haihukumiwa, nataka kwanza tukae tujadilie itahukumiwa lini, nitaishije? Mheshimiwa, naomba nisaidie.
Pole mama.
Ile
Kwa hiyo
mji wangu huko hapa hapa Bunda.
ni hapa Bunda, na mahakama ni wapi?
Be
Mahakama unakwenda ni wapi?
ni msoma ardhi. Nilienda ardhi wakanirudisha wakaninani makuu. Nilipokwenda mahakama kuu, Jaji Mbangu akawaambia hivi, mnamwambia hivi achukue adai kingine, wewe unadai ng'ombe utachukua mbuzi. Huyu mama akamwambia yule wakili kwamba wewe wakili wangu msomi mbegoya, kama ni wewe nionyeshe atachukua kitu gani? Yeye anadai nyumba, na yule mtu tunayedaiana sio yeye, anijui simjui. Nilikuwa nashtakiana naye, nilimshinda mara mbili, ndio kabidhiwa mji. Walipoona mambo yamemuelemea wakamuuzia yeye. Sasa yeye baada ya kudai waliomuuzia ananifuatilia mimi, unaona.
Kwa hiyo amekutoa kwenye nyumba.
Siko kwenye nyumba mimi nahangaika, yeye ndio yuko kwenye mji wangu. Mpaka sasa hivi ninavyoongea yuko kwenye mji wangu. Aliyomuuzia ni yule aliyokuwa amenunua mara ya kwanza, nimemshinda kesi mara mbili. Unaona mheshimiwa. Na ni miaka 23 nahangaika, 23.
Yaani mtu naye anapata usingizi kwenye nyumba ya dhuluma.
Anapata amekaa kwa raha, mimi nahangaika. Kwa nani tume ya rais imekuja nikawaelezea, wakasema watayafuatilia, lakini mpaka sasa Mheshimiwa Makonda sijaona kinachoendelea. Na walikuwa hapa hapa tukala wali na nyama, wakasema watayafuatilia.
Ngoja wachukue maelezo hapo. Alafu naomba mjue kesi iko wapi.
Iko mahakama ya ardhi.
La pili, jaji aliye naye wataandika wasaidizi huko namba za simu.
Jaji.
Kesho mpatie huyu mama nauli, kesho tuende kwenye mkutano, kesho tupate majibu yake.
Mpe bibi yangu hapa.
Mimi kwa jina naitwa Mama Mazera.
Mpe aongee, ashike tu microphone yake. Mpe ashike mwenyewe.
Mimi kwa jina na Mama Mazera.
Hapo.
Mimi nimekuwa mtumishi miaka 42 kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini nimestaafu leo ni mwaka wa 8, haki zangu sijalipwa.
Aisha. Hata malizana hapa hapa. Kakae pale, mtafutieni milioni 5 mpe mama aishe.